Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, kwa kweli tarika ina nguvu, alafu ni tarika zote kuanzia Kadiria, Shadhilia, Alawia, Razkia, kwa sababu inapata nguvu kwa sababu na usomi ambao kwamba wanasoma, na wale ambao wanapinga masuala ya kitwarika wale hawana thibitisho lolote kwamba wapo sana kidunia, kwamba hawana ilmu yoyote. Ukiangalia vitabu ambavyo vinazungumzia habari kama hizi ni habari nzito sana, habari nzuri kwa wanaojua ilmu kama hii, basi wanakuwa na hamu ya kutekeleza jambo kama hili. Sasa ukimwangalia kina Sheikhul Islam wanavyotafsiri vitu vyao, wanatafsiri kiilmu, kufafanua vitu kama hivi. Lakini sasa utakuta kwamba kama vile kuna chuki katika nyoyo zao. Sasa watu wenye chuki na hawana ithbati yoyote katika vitabu ambao kwamba wanathibitisha mambo haya haramu, wao ndio wanakuwa wajeuri na kiburi na nini. Lakini sisi tunathibitisha na tuna hakika kwamba masala kama haya ni mazuri na pia yanaleta amani. Amani inapatikana wakati umma kama huu wanapokusanyikana mahali kama hapa, amani inapatikana, na amani ile inapatikana kuanzia leo hii mpaka mwakani, kwa sababu wametajwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ameswaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, eneo lile huwa linapatikana amani kwa mwaka mzima kwa ajili ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukimfuatilia kina wanafunzi wa Sheikhul Islam kina Ibn al-Qayyim, ukiangalia tafsiri ya kina Ibn Kathir, wamesadikisha kwamba haya mambo ni sahihi na yapo. Kwa hivyo inapaswa kila Muislamu awe anapenda sana kumswalia Mtume na tuzidishe sana kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia inaleta taarifu, watu kujuana, watu wanatoka sehemu mbalimbali. Angalia umma uliohudhuria mwaka huu ni tofauti na miaka ya nyuma, hata mwaka jana. Wewe mwenyewe unashangaa kwamba uwanja umejaa mpaka barabarani. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hamasa na nyoyo zimejaa mahaba, na mahaba yenyewe si kwa mingine ila ni mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasia mashekhe, tuwafundisheni watoto, tuwafundishe watoto vitabu ambazo kwamba vinastahiki kufundishwa. Vile vitabu ambavyo vimeandikwa kwa Kiswahili, vile vitabu sivyo kabisa, na vitabu vingine kama hivi za Sheikhul Islam katika mujallad Majmuu al-Fatawa zile, utakuta mambo mengi pia yamepunguzwa, yamefutwa, wameweka maneno yao pale ili tu kuharamisha mambo kama haya. Wakati ukiangalia vitabu vyenyewe vile original kwamba maneno yale wanayozungumza hayapo, isipokuwa tu kwa ajili ya nafikiri ni kama ninavyosema ni chuki tu zimeingia katika nyoyo zao. Wanafunzi wetu, watoto wetu, tuwafundishe elimu ya adabu ili waweze kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume mwenyewe alikuwa anafundisha adabu, akawa na tabia nzuri, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Ndio wasia wangu kwa mashekhe wa madaris popote, tukitoa darasa zetu tutoe darasa za taalimu za kuwafundisha watu ili waelewe mambo kama haya yana faida gani na nini. Kwa hivyo tusibabaishwe na wale ambao kwamba wanayapinga, hayana faida.
Na pengine shehe, katika siku ya leo watu wengi mkusanyiko kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wanafahamu kwamba maulidi haya ni halali, lakini pia bida, wanasema bida unakuja kwamba kuchanganyikana wanaume na wanawake. Tumeona upande huku kuna wanawake, upande huku kuna wanawake pia, lakini pia kuna watoto wa kike ambao wako katikati katika sehemu za wanaume. Je, hili liko vipi?
Swala wamesema masala ni haramu kwa ajili kuna mchanganyiko. Kwa hivyo mchanganyiko wanawake na wanaume ni hapa tu kwenye maulidi tu. Hata baadhi ya misikiti yao ukiingia utakuta wanawake na wanaume wanasali pamoja, eti anafuata msikiti wa Maka. Kwa hivyo ibada ya Maka huwezi ukalinganisha na ibada zetu. Kuna mambo ambayo kwamba ibada ukiyafanya Maka ni Maka peke yake, pale Madina hayafanyiki. Angalia ibada ya Maka ya hija, ukiangalia katika tawafu utakuta kwamba wanawake na wanaume wako pamoja, kuswali wanaweza kuswali pamoja, lakini Madina hawaruhusiwi. Unaona? Lakini misikiti yao ukiingia utakuta wanawake na wanaume wanaswali pamoja. Tena ukiingia kwanza unakuta na wanawake kwanza, alafu ndo wanawake. Na hiyo istishhadia kwamba maulidi hayafai kwa sababu kuna mchanganyiko. Je, kuna sehemu nyingine kama hii hakuna mchanganyiko? Ni watoto wadogo wanafunzi wa kike ndio wapo, hakuna mchanganyiko. Je, inafaa? Kama hawachanganyikani itakuwa inafaa? Unaona? Kwa hivyo tusitoe vithibitisho kwamba Maadamu kuna wanawake ndio maulidi anakuwa na haramu. Hapana. Hata wakati nabii anapokelewa Madina, walimpokea kwa madufu na kasida, ilikuwa ni mchanganyiko wanawake na wanaume. Na pia kutothibitisha kwamba madufu na kasida zilipigwa na wanawake, sisi hatufai. Kama jambo analifanya mwanamke amehalalishwa, kwa hivyo sisi ni bora zaidi kushinda mwanamke. Kwa hiyo jambo la mwanamke analolifanya analostahili kulifanya, lakini mwanamume awe na mafungu mawili, lidhakari mithlu hadhi unthayaini. Kama mwanamke anafaa kupiga dufu, basi mwanamume apige zaidi ya mwanamke, anafaa kabisa. Mwanamke hafai kupiga dufu kwa kucheza, mwanamume amekaa anamwangalia. Lakini mwanamke ameruhusiwa wanaume wapige madufu, waimbe kasida na kucheza, mwanamke ameruhusiwa. Kwa sababu gani? Isije kawa kuna matamanio ndani yake. Pakisha kuja na matamanio ndani yake, basi hapo tayari ishakuwa ni haramu inapatikana. Lakini wanaume wanapiga madufu, wanaimba kasida na kucheza, wanawake kwa pembeni wanaangalia na wanaburudika kwa ajili ya mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Pengine Sheikh, kwa kumalizia, watu wanauliza watupe ushahidi, pengine ni lini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anafika siku yake kuzaliwa alikuwa anakaa na watu kama maswahaba, alikuwa siku moja wakamsherehekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama tunavyofanya sisi.
Siku ya kuzaliwa kwa Mtume bwana ni siku adhimu kwetu, kwa sababu aliyokuja nayo ni mambo makubwa sana, kwamba Mwenyezi Mungu ametutendea wema. Mwenyezi Mungu kututendea wema katika Uislamu huu basi ni kumleta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wema ule hapana sisi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kukusanyikana kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumpa sifa zake. Wakati anapokufa Mtume hatumsherekei kifo chake, ila tunamsherekea siku aliyozaliwa, kwa sababu amekuja na mambo mazuri. Watu walikuwa wanauana, wanadhulumiana, wanafanyana mambo makubwa sana ambayo kama hastahiki kabisa ule binadamu, lakini Mtume alipokuja akayaondosha. Sasa ule wema sisi hatuna la kumfanyia wema Mtume ila ni kukaa kumswalia, na kumswalia kwa wingi ndio sisi tunapanda daraja. Ukisema Allahumma salli wa sallim alayhi wa barik alayhi, au Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallam, tayari hapa tayari nimefutiwa madhambi 10, nimeandikiwa thawabu 10, nimepandishwa daraja 10. Je, kuanzia usiku wote mpaka sasa unamswalia Mtume unapanda daraja ngapi? Huu ndio wema ambao kama Mwenyezi Mungu ametuletea hapa, nabudi kumshukuru, na kumshukuru sisi Mwenyezi Mungu ni kukaa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Pengine kwa kumalizia, wito wako sasa ni upi kwa walimu madrasa, kwa wale ambao pia wanaopinga kwamba mambo haya haifai?
Sio waseme kwa maneno, tunataka waseme wanapinga hayafai, wakae mezani na walimu na wanazuoni ili waweze kuwaelimisha inafaa kwa nini. Sio kukimbia meza, ile sio hoja. Kaa mezani uelimishwe vizuri vizuri. Ukishajua ilmu ya nahwu, ukishajua balagha na sarfa, ukishajua na lugha, basi hakuna kitu kitakachosumbua. Lakini hawa wanasoma vitu ambavyo kwamba vimeandikwa kwa Kiswahili, vimetafsiriwa kwa Kiswahili. Hivi ndio vinapoteza. Ndio vinapoteza. Wakati unatafsiri lugha, alafu lugha yenyewe wanaijua lugha lakini hawaifahamu. Kuna kujua na kuifahamu lugha. Kwa hiyo unaweza kutafsiri lugha kilugha na kiistilah. Hata Qur'ani ukitafsiri kilugha pia nayo inaweza kukupoteza. Kwa hivyo angalia tafsiri lugha kilugha na kiistilah ya wanazuoni, angalia na maimamu wote waliotafsiri Qur'ani wametafsiri kivipi kupitia nahwu, kuongea balagha mpaka sarfu, kila kitu. Basi hapo ndio utaijua Qur'ani vizuri, lakini sio kuangalia masahafu iliyotafsiriwa kwa Kiswahili. Wabillahi tawfik, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Sabikha TV, huyo ni Sheikh Sharifu ambaye ameeleza kwa kina zaidi kuhusiana na maulidi na kuweza kuwasihi walimu na mashehe kuwafundisha wanafunzi, lakini pia waje na hoja ambazo zinajenga kuhusiana na maulidi. Ameeleza kwa kina zaidi, bila shaka utakuwa umejifunza mengi zaidi. Mimi ni Abu Ramadhani na hii ni Sabikha TV Online. Usisahau kusubscribe, like na comment kama Sabikha TV.